Kwanza nimefurahi kumpata mwenyekiti au chama chetu hasa mkutano mkuu kumchagua Bwana Comrade Stephen Wasira. Ni mzoefu sana wa siasa hasa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi nimefurahi, na pia nimefurahi kamati au vyombo vyote vilivyompendekeza na kumteua, ikiwemo mkutano mkuu kumchagua. Nimefurahi sana kwa sababu Wasira anafahamika kwa uchapakazi kazi wake, lakini ujasiri, namna anavyojituma, na kama ilivyo kwa wanachama wa CCM wengi wao wanaoshika madaraka makubwa, chama hiki kiko makini sana. Hata aliyetoka alikuwa kiongozi mzuri. Wote waliopita nafasi zote za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni viongozi wazuri, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina utaratibu mzuri wa kuwatengeneza viongozi, kuwaweka kwenye sehemu ya kufaa kuwa viongozi muda wote na wakati wowote. Na kama unavyoona sasa hivi ni watu, hakuna mtu aliyetarajia Wasira angekuwa makamu mwenyekiti. Lakini wakiona hakuna manunguniko, hakuna mtu aliyepinga, hata mkutano mkuu uliunga mkono, ulimchagua kwa 100%. Kwa hiyo yote ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana mara nyingi nawaambia watu wengi, Chama cha Mapinduzi ni chama tofauti sana na vyama vingine vya siasa kwenye nchi hii. Chama cha Mapinduzi kina mpangilio mzuri wa kuendesha chaguzi zake, wa kuendesha pia kuwapata viongozi wake. Hawa hawakurupuki. Kwa wanakuwa watu hapo hata kama hujaona kwenye nafasi, lakini ni mtu aliyekuwa tayari muda wote, kama vile askari wa akiba. Vita vikianza wanaitwa tu kama alivyoitwa Wasira, tayari yuko kwenye mapambano, ni jemedari. Kwa ndivyo kilivyo chama cha tofauti na hivi vyama vya wenzetu hivi, wanabaki tu wanakoromeana, wanatafutana wachawi nini na nini. Kwanza wale hawaandai viongozi, vyama vya upinzani hawaandai viongozi. Na ndio maana utakuta sasa hivi wanaelekea kwenye uchaguzi wao huo, si wa mwenyekiti wa taifa. Hakuna mtu anayemwazia mema mwenzake. Kwa kama watu hamuaminiani, hamwaziani mema, hicho chama hakiwezi kuandaa viongozi. Wewe umeona tu kabisa hata marumbano yanayojitokeza sasa hivi ngazi ya juu kabisa, mwenyekiti wa taifa anashambuliwa, watu wengine yeye mwenyewe anashambulia, yani watu wote pande zote mbili. Ndio maana nimekuambia hawana utaratibu na hawana utamaduni, hawana hata maadili ya kuandaa viongozi wao. Kwa tofauti na Chama cha Mapinduzi, nimekuambia hakuna mtu aliyetarajia kwamba Wasira atakuwa makamu mwenyekiti, lakini mkutano mkuu umekubali, vikao vyote vya chama vinavyohusika kikatiba vimekubali. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimesema CCM ni chama tofauti kabisa na vyama hivyo upinzani. Wenyewe wanararuana, wanashikana uchawi leo. Wewe mchawi, wewe mchawi. Leo wananuniana, na mnakumbuka maneno yangu siku zote nasema kwamba hawa jamaa hawaaminiani. Hata wakikaa mahali wakisema tufumbe macho, hawezi tuombe au tusali, hakuna mtu atakayefumba macho, kwa sababu wote hawaaminiani. Sisi mwana sisi kila mwana CCM ni askari wa akiba. Kwa muda wote anaweza kaitwa vitani. Kwa yani wana CCM tunajua hivyo, ndio chama chetu kilivyo, kimeandaa viongozi wake. Kwa hiyo ikionekana mahali kuna pengo, kuna nafasi, anachukuliwa tu mtu anawekwa pale. Bila mabishano, bila nini, anateuliwa na kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni zetu, basi anapatikana. Kwa sisi hatutarajii kwamba kuna mtu kati ya viongozi walioandaliwa na chama hatafaa, hapana. Na ndio maana watu wote wakija, nafasi zikiwa wazi, wanakuja wanafiti na wanafanya vizuri. Chama cha Mapinduzi kinafanyaga makubwa tu siku zote na miaka yote. Kwa yoyote kiongozi anayeteuliwa au anayeshika madaraka kupitia Chama cha Mapinduzi lazima afanye makubwa, kwa sababu chama kina malengo makubwa juu ya wananchi. Chama kina malengo makubwa juu ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Kwa hata viongozi wetu wanapopata nafasi, wanaofanya makubwa, wanawaza makubwa, wanakuwa na mipango mikubwa kwa sababu aongozi mtu mmoja chama, ni sera, ni itikadi, ni kanuni, ni katiba, ni utamaduni wa CCM kwamba muda wote inafikiria kuwafanyia Watanzania makubwa. Na ndio maana umeona hata taarifa ya mheshimiwa mwenyekiti, wananchi wengi wameifurahia ya utekelezaji wa ilani. Wananchi wengi wameifurahia. Hajafika mahali walipokosoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho CCM muda wote wamejiandaa kuletea Watanzania maendeleo makubwa. Kwa hiyo kiongozi anapokaa pale anaenda kufikiria, anaenda kutimiza malengo na dhamira ya Chama cha Mapinduzi. Yaani CCM kuanzia waasisi wetu Nyerere na Karume na wote waliofuatia wamekijenga hiki chama kwenye maadili ya uongozi, maadili bora, na ndio maana wananchi wanaendelea kukiamini. Nimewahi kusema CCM hajawahi kugombana, Watu hawajai kugombana, hawajai kutoka hadharani wakatukanana, wakakashifiana, wakaanikana, wakavuana nguo. Huo sio utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, ni utamaduni wa vyama vingine hivyo vya harakati ndio vinavuana. Kwa hiyo CCM muda wote inajiandaa kutumikia wananchi. Malengo, hata ukisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi kuna ibara sijaikumbuka, inasisitiza kila mtu anayepata nafasi ahudumie wananchi ipasavyo. Kwa hiyo hii sio mfumo wa mtu mmoja, ni mfumo wa taasisi inaitwa Chama cha Mapinduzi. Hata maadili yako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ndio maana utakuta Chama cha Mapinduzi hawatoki viongozi wakapishana. Leo makamu mwenyekiti na mwenyekiti wake, fikiria. Wanavuana nguo, wanaanikana. Sasa hicho ni chama cha kukiamini. Na nimewahi kusema huko mwanzoni kwamba kama Mungu angewapa hekima wa Tanzania akawapotosha akawapa viongozi wao 20 na 20, leo wa rais na waziri mkuu wanagombana Ikulu. Wewe unategemea pangekuwa make Tundu Lissu alikuwa anagombea urais. Obviously waziri mkuu angekuwa ni Mbowe. Leo wanagombana rais na waziri mkuu. Hiyo nchi inaendaje? Sinaenda hali jojo. Kwa mimi ndio maana nasema siku zote Watanzania na huwa na washauri kwamba wasikiamini chama cha Chadema au wasiamini upinzani, kwa sababu hawako kwa ajili ya maendeleo, wako kwa ajili ya mambo yao binafsi ambayo ni ajenda yao, wanaijua wao wenyewe. Ndio maana hata leo wanaonekana kile kitu ambacho tunakisema siku zote kinafichuka taratibu kwamba kumbe ajenda hawa jamani hii. Mimi nasema tu wana CCM tumefurahi sana. Tumefurahi sana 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 kumpata makamu mwenyekiti hasa Stephen Wasira aliyelisi mikoba ya Comrade Kinana. Tumefurahi sana. Na naamini wana CCM wote kama ilivyo nilivyosema mwanzo, utamaduni wa CCM ni kumuunga mkono na kumpa support kiongozi yoyote anayekuwa amepata nafasi ya kuongoza. Kwa wana CCM naamini tumejiandaa wote kama mimi nilivyojiandaa kutoa ushirikiano kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi akiwemo Wasira kwa nafasi yake. Kama atatoa maelekezo yatafika ngazi za kwetu, tutaitekeleza. Wala hatuwezi kupinga wala hatuwezi kufanya chochote. Ndio utamaduni wa Chama cha Mapinduzi. Hii haiwezi kutoka. Hivi wana CCM wana furaha. Kama ungesikia jana pale hata tulivyokaa sisi wengine Kabwe pale, watu walipotamka jina la Wasira, watu walilipuka. Hakuna mtu aliyenuna, watu wakacheza wakaserebuka. Na ukienda kwenye maeneo mbalimbali ya mkusanyiko ya watu, amenenewa mema. Na umempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwamba amefikiri mtu aliyempendekeza ni mtu mzuri. Wamefurahia na wamepongeza vikao vyote ambavyo vimefanya uteuzi, hatimaye mkutano mkuu kumpitisha. Hakuna manunguniko. Hata nyewe waandishi wa habari mnajua kwamba huko mlikopita hakuna sema wamekosea, wamekosea sisi. Hapana. CCM siku zote inaandaa viongozi wake muda wote. Nimesema neno hili awali. CCM inaandaa viongozi wake kama vile jeshi la akiba, unakaa tayari kwa vitu, kiitwa kuna mapungufu unaenda kuchukua nafasi. Ndio kilichofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sio ya kuokotezana mnaanza kutukana na matusi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.